Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story pia ameweza kugusia swala zima la hii video ambayo Harmonize bwana ameweza kuidondosha kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha huko chumbani akiwa na mwanadada Kajala.
Okay.
Na Karima Story hapa akaja akaandika kwamba mahaba yanakorea taratibu. Anasema picha tulianza za nje, leo hii tumeingizwa mpaka chumbani. Akasema oho, Harmonize umebakisha kisi tu bana.
Kwa ndio wanakisubiri hicho.
Unaona?
Kalima Story sasa kwa akishaona hicho kitu na tayari confirmed, sasa nimeamini hao ni wapenzi. Lakini sasa hivi huenda hajampa 100% bado kwenye yuko kwenye 92 hivi.
Kwa hiyo zilianzia picha za nje, za ndani, na sasa hivi anasema anasubiria mambo ya kisi tu, au sio?
Yep.
Hapa akaja akasema kwamba Wamakonde wanajua mapenzi sana jamani, kwa sababu kwamba Kajala chuma huyo mpaka arudi Chitoholi.
Amchune. Na tembea na hela zake zote mpaka aseme mimi nimeshaishiwa, inabidi kwanza niende kwanza nyumbani kwa salimie ndugu na jamaa.
Ndugu jamaa na marafiki.
Kumbe hela imekata.
Kwa sababu kwamba Konde Boy, punguza hiyo micheni bwana, hebu kuwa romantic.
Watu wanamwandama, wanakuambia cheni mpaka shingo inakuwa nzito. Ndio anaambia anavaa cheni nyingi sana.
Eti anavaa cheni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba naise nimecheka sana. Kajala amwambie Konde apunguze macheni bwana ili waende sawa. Sasa kwamba ndio sawa kwamba wewe unayemshauri kwamba wewe unayemshauri na yeye wote ni type, kwamba wewe unayemshauri na yeye wote ni type moja. Na ushauri ujinga tu. Kwa sasa kwamba baada ya wiki mbili huyu mdada lazima atakuwa na mimba.
Na watu wanapenda maisha ya watu kufuatilia. Kwa nini apate mimba?
Alafu hapa akasema kwamba unawaza kama nilivyowaza.
Yaani wanawaza mimba.
So watu wanatafuta mtoto, lazima mimba iwepo.
Unakuta mdada asheka hata ana majila. Kwa nini unafikiri toka mtoto sina mtoto mmoja tu huyo Paula au ana mtoto mwingine wa kwake?
Sijajua. Sijajua, mimi namjua tu Paula ndo anajulikana sana.
Kama ni huyo huyo basi ni mjanja, anajua kukaa na wanaume. Kuna wale wengine hawapendi kubeba mimba kwa haraka haraka tu, mwanaume mkutana naye chap na mimba. Anaamua kwanza ngoja nisikilizie kwanza nione hata mwaka mmoja.
Huyu hapa anasema kwamba Makonde huyu amekaa na mzungu wetu miaka yote, hakuna maajabu yoyote, leo aje ampe Kajala wiki mbili mimba.
Kwamba amekaa miaka mingi na mzungu lakini hajaotea kupata kazungu. Tuna mambo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba maisha yanakwenda sana kwamba yanakwenda kasi sana sometime. Pesa ndo kila kitu bwana. Ukiona hivyo na mdada akakwambia kwamba hapendi pesa, basi naomba usiamini kabisa. Mara ni sawa na shetani aseme tumsifu Yesu Kristo.
Usiamini kwa kila kitu unachokisikia.
Kwamba eti ukikutana na mdada akakwambia mimi sipendi pesa.
Alafu ni sawa na shetani aseme tumsifu Yesu Kristo. Tuna mambo kwa kweli.
Lakini kuna madada wengine hawapendi pesa.
Yangu kwa zama hii, kwa zama hizi ni basi tu anaogopa kuomba, lakini pesa inahitajika kwa sababu ana majukumu yake. Labda kama ana biashara zake anafanya mwenyewe ambazo zinamuingizia pesa, hata ile pesa ndogo ndogo kuweza kujikimia mwenyewe. Lakini kama yupo tu nyumbani afu hapendi pesa, ni kule kuogopa tu kuomba hela. Anasema, sasa nikiomba hela hapa labda atajisikia vibaya, hata sababu mimi napenda sana pesa, kwa hiyo acha tu nivunge. Lakini wale wengi wanapenda pesa kiukweli. Pesa kila mtu anapenda awe na pesa, apewe na mpenzi wake.
Wewe. Huyu mwingine anasema kwamba kesho kashakuwa housewife. Mpaka kwenye jiko. Mwaka huu tutaona mengi kwa kweli. Kwa sababu kwamba ali kila demu lazima litangaze. Anasema kauli imerudi kwa Makonde mwenyewe.
Kutoka kwa hilo Simba ze, acha niligaragaze.
Kwamba kila demu lazima litangaze, eti kauli yake imemrudia mwenyewe. Kwa sababu kwamba jamani, mpeni ujumbe wake huyu mkaka mjeshi. Asisahau. Kuna sasa kwamba mzee Small ana kitambi huyo. Kwa sababu kwamba Harmonize umebahatisha demo mzuri sana. Kuna sasa kwamba anasema kwamba hiyo clip imekuja baada ya jana kulala pamoja, si ndio? I say Harmonize sio wa mchezo mchezo bwana.
Kwambia clip imekuja baada ya jana.
Kulala pamoja. So mbona mwanamke pale yuko kwenye nguo ila kulalia.
Nguo yani ile nguo akifunua tu hivi akijifungua hivi ana yuko yeye kama yeye kama alivyozaliwa, tunasema alikuwa uchi wa mnyama.
Naked.
Yes, uchi wa mnyama gani waje?
Sasa kwamba hamna penzi hapo. Nachowaza mimi hiyo ni nyimbo mpya ya Harmonize. So preparation has been done well. Kuanzia kiki na kila kitu. Kwa sasa kwamba yani jembe ni jembe anafanya figisu. Mali irudi Usukumani. Ameona amfanyie Harmonize apate kitu kutoka kwa Magu kabisa. Kumbe Kajala ni Msukuma eh? Kajala Masanja.
Atakuwa ni Msukuma Masanja. Atakuwa ni Msukuma. Okay.
Kwa wanamwambia jembe ni jembe ndo anafanya
Freedom. Amefanya mchongo
anafanya michongo ili mali irudi Usukumani.
ili mali irudi Usukumani.
Kwa mali ya Harmonize yote.
Kwa maana kwa sababu
Ukoo wa Usukumani usipotee, uendelee kuwa wa Kidon.
nani? Maanake zile pesa zote zinakuwa zirudi kwa jembe ni jembe Mwanza kule. Hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema baada ya kazi unapata upepo kidogo wa feni.
Kwa ndo kina Harmonize wanabudika kwanza ndi baada ya kazi. La watu jamani. Insta wakaambia wape tu picha yenyewe, watajiongezea macaption wataweka wao.
Kwa sababu kwamba zile six packs za Konde Boy leo zimetoka. Amepata na tumbo kabisa. Yupo busy na shangazi wake da.
Jamani. Mange akiongea kitu wale kinasambaa kwa spidi sana.
Sana. Sana. Walafu anashika neno lake sana yule.
Yule mdada hatari sana. Anachokiandika yani watu wanakishika afu kaweza kutembea. Sana.
Yapa akaja akasema kwamba kumbe jamaa ana tumbo hivyo, alafu anatuoneshaga six packs kumbe za kutengeneza. Sasa kwamba anasema kwamba kwani Harmonize na Kajala si jamani, hapa ameandika mambo ya ajabu kweli kweli. Kwa sasa kwamba Tanzania kuna shida. Huyu si demu aliyekuwa anatoka na mjomba wake ambaye ni Majani. Leo dogo ajuzi anajitapa kavuta chombo. Da, aiseme niuma sana.
Watu wanaumia. Kwamba hicho chombo ilikuwa ni cha majani, afu leo hii kwamba amefuta chombo.
Dogo anajitapa amevuta chombo.
Watu wana mambo.
Sasa kwamba kama ni umaarufu Kajala ameshapita huko. Cause alikuwa anatembea na mtu mkubwa kwenye game Tanzania nzima. Hakuna yani kwamba kwenye game Tanzania nzima hakuwepo. Anasema kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kwamba unaweza kumtaja alafu P-Funk Majani usimtaje. Anasema sasa kama ni kwamba sasa ni umaarufu gani anaotaka yeye Kajala, au kuna biashara anataka kufanya, so anataka atoke kwa nyota ya dogo. Alafu kuna sound clip hivi ilikuwa inatambaa sana kwamba demo alikuwa analalamika kuwa alichukuliwa na jamaa akapelekwa South Africa akataka ila jamaa ana jamani hapa ameanza kuandika vitu vya ajabu ajabu. Lakini huyu hapa anasema kwamba Kajala labda kuna biashara ambayo anataka kuifanya, so anaamua kupitia kwa nani?
Kwa Harmonize.
Kwa Harmonize.
Kwa sababu kama ni ustar amedate na mtu ambaye alikuwa ni star, yani kwamba kila msanii amempita mikononi, washaachana kitambo.
Aishapita. Lakini waishaachana sasa.
Sasa hapo unajua mapenzi bana, anaweza kafika naye kapenda, Harmonize amempenda naye amejibu pendo. Kwa hiyo imebidi wameunganisha mahaba, kwa sababu ni wapenzi. Huwezi ukasema kwamba eti ukakataa usiamini kwamba eti ni sio wapenzi. Hao ni wapenzi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.